Katika kipeperushi tuanze neno letu la leo la tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 linalosema HAZINA. Tusome msomaji.
HAZINA. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ndiyo.
Ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Neno hazina linamaanisha akiba. Ukiwa na hazina unakuwa na uhakika na jambo la baadaye na moyo huchangamka.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Atakufunulia Bwana hazina yako nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoka mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikiwa kazi yako, kazi yote ya mikono yako. Nao utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anatuambia mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Ndio.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Amina, amina.
Amina.
Mambo ya siri.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kinawashinda watu kujua siri ya maisha yao.
Ndio.
Siri ya maisha yao, ya kwamba atawezaje kuyaendesha maisha ya baadaye, maisha ambayo yamejificha katika kimvuli cha uzima. Amina.
Amina.
Au yamejificha katika kimvuli cha uchumi. Amina, amina.
Amina.
Kristo alipotambua ya kwamba wanafunzi watakapokuwa na hazina watatunza maisha yao.
Amina.
Na watayaweza maisha ya baadaye ambaye hayaonekani mbele yao.
Ndio.
Ni kwa nini Kristo aliandaa mkoba? Ni kwa sababu wanafunzi walikuwa wavuvi wa samaki. Amina.
Amina.
Na wavuvi siku zote wakishika pesa ni kura zote.
Ndio.
Amina.
Amina.
Akishatua mzigo wake pale nchi kavu ni kuuza, akishamaliza zilizobaki kwenye boti ni kwenda kuchemsha na kula. Amina, amina.
Amina.
Unakuta ugali mdogo, samaki imejaa sufuria. Na wakitoka hapo ni kunywa pombe, pesa zote ziishe, maana kesha narudi baharini. Amina, amina.
Amina.
Ndiyo maisha ambayo tulionayo leo, tulioambukizwa sisi wa Kristo. Amina, amina.
Amina.
Hatuna hazina tunayotunza.
Ndio.
Hatuna hazina.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tukishika pesa yote ishe, mambo mengine yatajulikana kesho.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni jambo la hatari ambalo linaweza likasababisha shida mbeleni, likasababisha shida wakati ambapo unahitaji kupata kipato. Amina, amina.
Amina.
Maana tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 anasemaje?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, Nayo ni mbingu.
nayo ni mbingu. Kwa kutoa mvua ya nchi yake.
Ehe.
Kwa kutoa hazina ya nchi yako kwa wakati wake.
Ehe. Ndiyo.
Na kwa kubariki kazi yako ya mikono wako.
Ehe. Ehe.
Nao utakopesha mataifa mengi.
Ehe.
Wala hutakopa wewe.
Wala hautakopa wewe. Hivi kama hauna hazina, unawezaje wewe kukopesha? Kama unachokipata unakula kinaisha chote, unawezaje kumkopesha mwingine?
Haiwezekani.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kristo aliposema moyo wako uliko ndiko hazina yako iliko.
Ndio. Iliko.
Amina, amina.
Amina.
Alikuwa anatengeneza mfumo wa mitume waelewa anachowafundisha. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu kuna mafundisho alikuwa anawafundisha mitume.
Ndio.
Na kuna mafundisho alikuwa anawafundisha watu wakiwa wote. Amina, amina.
Amina.
Akiwa na wanafunzi anawafunulia kila kitu.
Ndio.
Lakini akiwa na watu wengine ambao walikuwemo waandishi anawafundisha kwa mafumbo. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Wakati wa mafumbo anasema, Amina, amina.
Ndio. Amina.
Weka HAZINA yako mbinguni, mahali pasipoharibika kitu wala nondo. Amina, amina.
Amina.
Mahali ambapo hamna kutu wala nondo wala mwivi havunji haibe. Amina, amina.
Amina.
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Mbinguni hamna fedha unayoiweka. Mbinguni hawaishi kwa fedha.
Kweli.
Hawaishi kwa kilimo.
Ndio.
Hawaishi kwa manguo haya tunayovaa.
Kweli.
Hawaishi kwa vyakula tunavyokula.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kwa sababu alikuwa anaongea ndani ya mkutano, anawapa mafumbo. Lazima, amina, amina, waandike mafumbo.
Amina. Ndio.
Hata sisi tunapokutana nayo unajikuta tunasema, alisema tuweke HAZINA mbinguni. Kwa hiyo nikitoa sadaka nimeweka HAZINA. Hapana, HAZINA sadaka uliyotoa, amina, amina, ni kwa ajili ya kuwezesha injili iendelee.
Amina, Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Sadaka unapotoa unawezesha injili iendelee.
Ndio. Amina.
Injili haiwezi kwenda pasipo fedha.
Ndio.
Amina.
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 Hii mic haiwezi kuwaka bila kuweka betri.
Ndio.
Na hapa vyombo haviwezi kuwaka bila umeme.
Kweli.
Na hapa tulikokaa kwenye kimvuli ni kwa sababu tumetumia fedha.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na zote ni sadaka za watu kwa ajili ya kuwezesha injili. Lakini anapozungumzia HAZINA, anazungumzia kazi yako ya mikono unachokipata. Amina.
Amina.
Unachokipata wewe.
Ndio.
Ukiwekeze, ukitunze.
Amina.
Huwe na HAZINA.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Huwe na HAZINA.
Ndio.
Katika vitu alivyokupa. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati anasema Bwana atakufunulia HAZINA yake nzuri, nayo ni mbingu, na atakuletea mvua kwa wakati wake. Amina, amina.
Amina.
Atakuletea mvua kwa nini?
Kwa wakati wake.
Kwa wakati wake. Nawe utavuna mavuno kwa wakati wake. Nawe utakula. Na lakini anakuambia wewe utakopesha, hautakopa wewe.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Huo unashika kidogo, Huo unashika kingi, Huo hauna kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana kuna baraka ameitia mkononi mwako.
Amina.
Anataka hiyo baraka aione ina uwezo wa kukusaidia leo na kesho kutwa na kesho kutwa.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maana tukirudi nyuma tuangalie wakati wa Musa, amina, amina, akiwafundisha wana wa Israeli kutokutenda kazi siku ya Sabato.
Amina.
Anawaambia siku ya sita mtafanya kazi siku sita, na siku ya sita mtaokota cha siku mbili.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake wataokota cha Jumamosi na cha Jumapili.
Ndio. Ndio.
Hawataenda kufanya kazi siku ya saba. Amina, amina.
Amina.
Maana yake watakuwa na HAZINA ya kumaliza ile siku ya pili, ili wakifika Jumatatu wanaanza mapya. Ndivyo Mungu anataka kuona baraka yako, kazi yako ya mikono unaitafakari vipi jinsi ya kuitunza.
Amina.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Leo utanielewa tu.
Amina.
Utanielewa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Amina.
Soma msomaji kwenye kipeperushi.
Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Msijiwekee hazina duniani.
Msijiwekee hazina duniani.
Nondo na kutu viharibupo.
Nondo na kutu vinaharibu.
Na wevi kuvunja na kuiba.
Ndiyo.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni. Kusikoharibika kitu. Kwa nondo wala kutu. Wala wevi hawavunji. Wala hawaibi.
Wala waibi.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kawaida moyo ni nyama, unakaa katika mwili wa nyama, na mwili unakufa, bali roho ya mwanadamu huishi kama Bwana wake aishivyo. Kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
ndiyo, Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ngoja nirudi kuomba neema ya Roho Mtakatifu ili nikufufue.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu kuna wengine hapa ameshajihesabia maisha ya zero kila kunapokucha. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Kuna kitu kibaya kama kujiona uwezi kila kunapokucha.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Ni kibaya sana.
Kweli.
Ukajiona kwamba mkononi mwako hamna fedha inayoweza ikakaa na ikanunua gari wala ikajenga nyumba.
Ndio.
Unasema mpaka nipate nyingi. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi. Kristo wakati anazungumza hapa, anazungumza juu ya mkutano.
Ndio.
Alafu anarudisha wanafunzi wake wakumbuka aliyokwisha kuwafundisha. Lakini yeye hapa anazungumza kwa mafumbo. Amina, amina.
Amina.
Anawaambia msijiwekee hazina duniani.
Ndio.
Mahali palipo na kutu. Amina.
Amina.
Na nondo.
Ndio.
Na mwivi anavunja na kuiba. Bali jiwekee hazina mbinguni, mahali pasipo na mwivi wala kutu wala mwivi avunji na kuiba. Amina, amina.
Amina.
Maana hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko. Alichokuwa anazungumza ni vikundi tunavyoingia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hakuwa anazungumzia kwamba mbinguni kuna benki ya kuweka hazina. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Hakuwa anazungumzia mbinguni kuna benki ya kuweka hazina, ya kwamba wewe ukileta mfuko wa simenti kanisani, ukatoa mfuko, ule mfuko unapaa unaenda mbinguni unawekwa kuwa hazina. Ile ni kumbukumbu ya kwamba wewe ulitoaga mfuko wa nini? Wa simenti. Amina, amina.
Amina.
Wala si hazina.
Ndio.
Ile ni kumbukumbu. Hata tukiangalia Suleimani, amina, amina.
Amina.
Wakati anaomba alimkumbusha Mungu mambo ambayo anataka kuyafanya.
Ndio.
Tukiangalia tena, amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Tukiangalia tena maandiko, amina, amina, yanatuonyesha mwanafunzi, amina, amina, aliyeitwa Tabita wakati akishona makanzu.
Amina. Amina,
Amina, amina.
Amina.
Akishona makanzu ya mitume.
Ndio.
Wakati akishona yale makanzu ya mitume, Tabita alipokufa, amina, watu wakawafuata mitume wakawaambia, huyu bwana astahili kufa.
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu alikuwa anashona makanzu ya mitume na alitoa sana katika utendaji kazi. Ikawa kumbukumbu, na ile kumbukumbu ikamfanya Mungu hawape mitume kibali cha kumfufua Tabita. Lakini hawakusema haliweka hazina kule mbinguni ya kushona makanzu. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Ndio maana nimeomba neema ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna wengine hapa Wanapingana na maisha yao, yani wamesha saini umaskini ili wauingie. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Anasema HAZINA yako iliko ndiko moyo wako uliko. Kuna wengine hapa hayuko hapa, mawazo yako kwa mchungaji wake wa kanisani, ndiko moyo wake uliko.
Ndio. Kweli.
Amina, amina. Kuna wengine hapa anaweza kikoba, ninachelewa, ndiko HAZINA yako imefanyaje?
Amina. Ndio. Kweli. Iliko.
Mwingine haendi kwenye ibada, anasema hapa ni kwenye ibada nitachelewa, maana Jumapili tunaingia kikoba. Haendi kwenye ibada, anakuja kumpigia kuhani Jumatatu, hey, mimi naomba uniombee, sikuja hata kwenye ibada na sadaka yangu natuma kwenye simu, kwa sababu ya kikoba. Maana HAZINA yake iko kwenye nini?
Kikoba.
Mahali palipo na wevi na wajambazi.
Kweli.
Kikoba kimevunjia watu nyumba.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Mikopo ya vikoba imevunjia watu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kristo anasema msiweke HAZINA yenu huko,
Ndio. Kweli.
msiweke HAZINA yenu huko.
Kabisa.
Akiwakumbusha mitume kile alichowafundisha, akawaelekeza ya kwamba ndani ya hivyo vikundi vikoba kuna matatizo. Moyo wa binadamu, amina, amina, ni nyama, na nyama ya binadamu inakufa.
Amina. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake ukifa na moyo umekufa.
Ndio.
Maana yake kama umekufa na moyo umekufa, hiyo unaenda kuikuta HAZINA wapi? Kwenye kaburi. Amina.
Amina.
Maana hapa anazungumzia kwenye mkutano, lakini hatuna siri ya aliyoyazungumza akiwa na wanafunzi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mwingine anasema mi HAZINA yangu nitaweka kwenye simu. Mwingine anasema nitafungua akaunti benki. Amina, amina.
Amina.
Ukija kuangalia wote hapa simu zao zimesajiliwa M-Pesa. Waambie mwenye 10,000 hapa tununue umeme kwenye M-Pesa, wataanza kuangalia na kwa macho. Hamna aliyeweka hiyo, hata alionayo ana vocha. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu sema neema ya Roho Mtakatifu.
Neema ya Roho Mtakatifu.
Sema neema ya Roho Mtakatifu ikawe juu yangu, maana anifundishe hata kuhani anapofundisha, Roho Mtakatifu azidi kuwa mwalimu.
Neema ya Roho Mtakatifu ikawe juu yangu, maana anifundishe hata kuhani anapofundisha, Roho Mtakatifu azidi kuwa mwalimu.
Amina, amina.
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 Watu wengi hawaweki HAZINA.
Kweli.
Wewe unataka uje utunze maisha yako. Amina, amina.
Amina.
Ambayo yanahitaji kipato cha kutosha kuanzia miaka 60 kwenda miaka 100. Amina, amina.
Amina.
Amina. Na hauna unachoweka wala hakuna unachowekeza, inakuwa ni hatari.
Amina. Kweli.
Maana ndani ya miaka 60 kuendelea, miaka 70, 80, amina, hautatafuta kama unavyotafuta leo.
Amina. Ndio.
Tunaangalia masokoni, tunakutana bibi amechoka, lakini yuko anang'ang'ana na mabinti, anakimbiza ndizi, anang'ang'ana na watoto wadogo, anakimbiza mifuko. Amina, amina. Ni kwa sababu hakuweka HAZINA.
Amina.
Kama angelikuwa ameweka HAZINA, asingelikuwa pale sokoni na yeye anang'ang'ana na watu, anang'ang'ana na jua, anaburuzwa, mwisho wa siku anampiga kipepsi, anaanguka, anaamka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Angelikuwa nyumbani amejikalia, anajua kwamba nina ng'ombe wangu sehemu fulani nimewekeza, nitaenda pale nichukue maziwa yangu lita 20, ninapeleka madukani, napita pale dukani, Bana, nipe hela yangu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Hicho kidogo unachopata unatakiwa kuweka hazina.
Ndio. Amina.
Hazina waga ni kitu kidogo kidogo.
Ndio.
Shilingi 1000 unayonunua vocha, 1000 unayokula chipsi. Amina, amina.
Amina.
Hiyo hela ndiyo ya kuweka hazina.
Ndio.
Bila kuweka hazina, mazingira yako ya kesho kutwa yatakushinda kuyaendesha. Na utakapotaka wakuwezeshe ndugu zako, hawatakusikiliza.
Ndio. Kweli.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Hawatakusikiliza.
Kweli.
Inatakiwa uweke hazina. Muongeze tena Yesu makofi. Hazina ni tofauti na kikoba.
Ndio.
Hazina ni tofauti na vikoba.
Ndio.
Ndio maana nakwambia moyo wako uliko ndiko hazina yako iliko.
Iliko.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hebu mguse mwenzako mwambie utaelewa tu baadaye.
Utaelewa tu baadaye.
Sema umeshaelewa lakini hujaelewa vizuri.
Umeshaelewa lakini hujaelewa vizuri.
Soma msomaji kwenye kipeperushi.
Kitabu cha Petro wa kwanza.
Utakapomaliza kutusomea na mwingine atusomee Waamuzi 5 mstari wa 6. Soma msomaji.
Kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari wa 24 inasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Maana mwili wote ni kama majani,
Mwili wote ni kama majani,
na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Ndiyo.
Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele.
Ndumu hata milele.
Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Kuweka hazina tuliyoambiwa na Yesu Kristo mkombozi ni hazina ya kutulinda wakati wa kuishiwa na kutuinua kiuchumi ili tupate.
Soma msomaji. Waamuzi. Waamuzi soma.
Kitabu cha Waamuzi 5 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Katika siku ya Shamgari mwana wa Anathi, siku ya Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu, nao wenye kusafiri wakapita kwa njia za kando. Amina.
Amina, amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Mwili wa binadamu ni mwili wa kuchanua na kupotea. Mwili wa binadamu unahitaji matunzo.
Ndio. Amina.
Mwili wa binadamu unahitaji amani.
Kweli.
Mwili wa binadamu hauhitaji misukosuko.
Ndio.
Na kama kuna vitu ambavyo vinahitaji kuokoka katika maisha ya binadamu ni mwili. Kwa sababu mwili unajua ya kwamba zipo siku zangu ni chache.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Mwili unatamani sana kuokoka, kuachana na mambo machafu ambayo hayaupendezeshi mwili kuuletea amani.
Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu mwili unajua ya kuwa ninachanua lakini naenda kuisha. Kwa hiyo natamani kuwa kama Eliya aliyeona ya kwamba ni bora ni ukane mwili, ni utese mwili, siku ya siku akanyanyuliwa na magari ya moto. Amina, amina.
Amina.
Lakini mwili huu unapenda starehe. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unapenda amani, unapenda matunzo.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Mwili wa binadamu unapokosa matunzo, unapokosa fedha, unaharibika, unachoka, unakufundisha kwenda kinyume na unavyotaka.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Unakuletea hali ya kuchoka, kukata tamaa.
Amina, amina.
Amina.
Mwisho wa siku unajikuta unawaza mambo hayaendani na mwili.
Ndio.
Ukikuta mtu anatembea na mume wa mtu, amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Ukamuuliza habari anayoisikia ndani ya mwili wake, ni malalamiko, mwili unamlalamikia.
Kweli.
Umefanya nini? Ulienda kufanya nini? Mwili unamlalamikia. Haupendi kwenda kinyume unavyotaka. Ili unapokosa kitu unakufundisha kwenda kinyume unavyotaka. Sijui unanielewa?
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Mwili unahitaji kuutunza.
Ndio.
Na kuutunzia.
Kweli.
Mwili unahitaji kuutunza na kuutunzia.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye haweki hazina, maisha yake ya mbeleni yanakuwa changamoto.
Kweli.
Kwa sababu hawezi kuendesha pasipo cha kuyaendeshea.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Ili uyaendeshe ni lazima uweke hazina.
Kweli.
Na hazina aliyosema ni fedha. Amina.
Amina.
Ni fedha.
Ndio.
Kuwekeza au kutunza kwenye hazina.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama uweki hazina katika mali yako au shilingi yako ya mshahara unayoipata katika kazi yako ya mikono, ujue mbeleni una changamoto.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu mbeleni kuna hitaji upate, si ulale. Amina, amina.
Amina.
Kuna hitaji kula, si kulala.
Ndio.
Unaweza ukawa na nyumba, unaweza ukawa na gari, unaweza ukawa na mifugo, lakini kama hauna hazina ya fedha, hiyo mifugo itakutesa.
Kweli.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hiyo nyumba utatesekea humo ndani, kwa sababu hautaleta mfanyakazi akara hiyo mifugo, ukamlipa fedha, mshahara wa mfugo. Inatakiwa mlipe mshahara wa nini?
Fedha.
Wa fedha. Hautaleta mtu wa kukaa na wewe humo kwenye nyumba. Amina, amina.
Amina.
Ukamlipa mshahara wa hiyo nyumba.
Ndio.
Lazima umlipe mshahara wa fedha.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hata nyinyi mnaotumika, kuna wakati mnahitaji kupata mavazi.
Ndio.
Yanahitajika mavazi.
Kweli.
Kama hauna hazina, vazi utalinunua na nini?
Haiwezekani.
Maisha ya utume yanahitaji uwe na hesabu ndefu.
Ndio.
Hayahitaji kutazama karibu, yanahitaji utazame mbali. Yanahitaji ufanane kama nyuki wanaotoka mahali pasipo mzinga na akitegemewa atapata mzinga mbele. Ndiyo maisha ya utume.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Nyuki wanatembea bila malkia, lakini wanajua malkia wao atazaliwa wakati wa mzinga. Maana wanaweza wakatoa asali, malkia wao akafia humo kwenye mzinga, lakini wao hawatakoma safari. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Unanielewa Kiswahili?
Ndio.
Na wewe katika safari yako, kuna mahali ambapo utahitajika fedha.
Ndio. Kweli.
Hata kama utakuwa umepata mahali pa kukaa, hata kama utakuwa umepata mahali pa kwenda, lazima patahitajika fedha.
Ndio. Ndio.
Na fedha haiwezi kuwepo ukawa nayo kama hauna hazina. Muongeze tena Yesu makofi. Kama hauna nini?
Hazina.
Hazina. Lazima uwe na hazina ndipo upate mahali ambapo unasema navuna hapa, nafanya kazi hapa, natoa hapa, naleta hapa. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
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 Soma kwenye kipeperushi kimaliza na huyu atusomee Wafalme wa Pili 10 mstari wa 22. Soma kwenye kipeperushi.
Mitume walikuwa mafukara. Watoto wa Zebedayo walikuwa wavuvi. Na siku zote wavuvi maisha yao ni ya duni. Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 18 hadi 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simioni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Amina. Soma.
Mara wakaziacha nyavu zao, wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni, pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao, wakamfuata.
Amina, amina.
Amina.
Soma hiyo Wafalme.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 10 mstari wa 22, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akamwambia yule aliyekuwa juu ya hazina ya mavazi, uwatolee mavazi wote wanaomwabudu Baali. Akawatolea mavazi.
Akawatolea nini?
Mavazi.
Muongeze tena Yesu makofi. Hizi nyumba zingelikuwa zinazungumza, zingezungumza siri za watu wengi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Watu wengi wana nyumba lakini huko ndani wanalia.
Kweli.
Kwa sababu wakati anapata hakuwekeza hata kimoja. Amina.
Amina.
Alitengeneza mazingira ya uzima.
Ndio.
Alitengeneza mazingira aliyonayo.
Ndio.
Mazingira ya uzima yanapotezaga vitu vijavyo mbele.
Kweli.
Ukiwa na nguvu hauwezi kujua ni lini utakuwa dhaifu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Ndio maana mitume walivyokuwa, Kristo akaona ya kwamba hawa wanafunzi walivyo fukara, hawana walikowekeza wakiwa wanafanya shughuli zao.
Ndio.
Maana aliwakuta wanavua samaki na hawajapata samaki. Amina, amina.
Amina.
Akawakuta wengine nao wanavua, wamekaa kwenye chombo wanatengeneza nyavu, maana hawajapata samaki. Inakutunza na wewe.
Kweli.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Acha nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mitume kama wasingetengenezewa mfuko, hata injili hii tunayoisikia sasa tusingeisikia.
Ndio. Kweli.
Kwa sababu Mafarisayo walikuwa na uwezo wa kutosha, walikuwa na uwezo wa kuzuia hiyo injili isiende.
Ndio.
Lakini kwa sababu walitengenezewa mkoba, na mkoba akaubeba Yuda.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na ule mkoba akaubeba Yuda. Kila wanapokwenda wakaombea mtu, akiwapa sadaka wanakuja kutunza kwenye mkoba wao.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila wakienda wakafungua watu, wakawatolea chochote, wanakuja kutunza kwenye mkoba. Amina, amina.
Amina.
Wanagawana walichokipata ili waweze kuyaweza maisha ya baadaye. Ndio maana unaona mpaka sasa tunaisikia injili hii. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Lakini wewe ukipata 10,000 unaweza kupiga hesabu unakula yote mpaka na zaka unaila. Yaani unakula yote mpaka zaka unaila. Alafu unaanza kujipa moyo, mimi sikuwa na chochote, kwa hiyo ningefanyaje na zaka nimeila. Unajiona uko sawa kabisa. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kuna bwana mmoja alikuwa anazungumza, anasema mimi naishi kwa neema, siishi kwa sheria. Amina, amina.
Amina.
Naishi kwa neema, siishi kwa sheria.
Ndio.
Akasema Mariamu alipata neema wala hakupata sheria.
Nikamwambia Mariamu alipata neema akiwa na imani, na imani pasipo matendo imekufa. Amina, amina.
Amina.
Na hakuna mtu yoyote ambaye haishi kwa sheria. Hata nguo yako unayoivaa inaishi kwa sheria.
Ndio.
Ukichukua hiyo sketi ukaivaa juu, blouse ukaivaa chini, utakuwa kituko cha kupelekwa polisi.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Hata jiko lako linaishi kwa sheria.
Ndio.
Ukikamata chakula ukaweka juu, ukakamata sufuria ukaitanguliza chini, ukaifunika hivyo, afu chakula ukaweka juu, hakitaiva.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Na Tanzania pasipo sheria haiendi.
Kabisa.
Amina, amina.
Amina.
Hata makazini kwako pasipo sheria hautafanya kazi.
Kweli.
Kwa hiyo sheria iko pale pale, ila sheria tulionayo ni sheria ya neema.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni sheria inayotafakariwa. Mtu anapokuambia sheria ya neema, maana yake inatafakariwa.
Ndio.
Kuna jinsi ya kuitafakari. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Kuna jinsi ya kufanyaje?
Ya kuitafakari.
Na wasemaji wakasema usije ukatoa majibu pasipo kutafakari. Usitoe majibu pasipo kufanyaje?
Kutafakari.
Kwa hiyo hii sheria tulionayo ni ya kutafakari. Lakini sheria ya kale ilikuwa sio ya kutafakari, ilikuwa ni sheria ya vitendo. Amina.
Amina.
Maana yake wakimkuta mtu amefanya dhambi, mawe mpaka hafe. Lakini leo ukikamatwa unapelekwa kwanza mahakamani. Hivi unajua, unanielewa vizuri?
Ndio.
Wanaenda wameona kabisa umefanya kosa, lakini wanaenda mahakamani wakae watafakari jinsi gani ya kukusaidia. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Kwa hiyo na wewe mahali ulipo, lazima ujue unaishi hapa duniani.
Ndio.
Na hapa duniani hauna miaka uliyoandika naishi 20 au naishi 5.
Ndio.
Lazima uweke hazina.
Amina.
Lazima uweke hazina.
Ndio.
Lazima uweke hazina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Lazima uweke nini?
Hazina.
Lazima uweke hazina. Na pasipo hazina, maisha ya kuanzia miaka 60 70 hautayaweza.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Watoto unaoomba kuzaa wanahitaji kusoma.
Ndio.
Ndipo upate faida ya watoto. Kama watoto unaowazaa haujawawekea hazina, hautaweza kuwasomesha. Amina.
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 Usile chote.
Ndio.
Kula kidogo. Amina, amina.
Amina.
Kula kidogo, afu kingine uwekeze.
Ndio.
Kuna kamsema mke wangu anapenda kuambia watoto wake, anaambia kula kidogo kingine mwachie Mandara. Sijui Mandara ni nani. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo kingine weka ili uweze kutunza maisha yako ya baadaye.
Ndio. Amina.
Si upate 5,000 useme hii 5,000 hata hainitoshi. Toa 500 weka. Kwani ukiwa na 5,000 ukataka vocha, si unanunua?
Ndio. Ndio.
Ukiwa na 5,000 ukataka nauli, si unatoa?
Ndio.
Ukiwa na 5,000 ukataka pipi, si unanunua?
Ndio.
Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba na hazina ni ya muhimu katika maisha yako.
Amina.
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 Leo hii nafundisha hivi.
Ndio.
Leo hii nafundisha hivi.
Ndio.
Lakini kesho sitafundisha hivi ninavyofundisha. Nitafundisha watu kutunza hazina zao.
Amina.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Maana yake sitafundisha watu kuanza kuweka nini?
Hazina.
Nitawafundisha watu kutunza nyumba zao na hazina zao, na zikawa na uwezo, zikawatunza, zikazaa na wakapata kwenda mbali.
Amina.
Kwa hiyo usipoanza wewe sasa Usifikiri kesho utakuja kufundishwa hivi. Watafundisha watu wa kutunza, maana waliweka hivyo. Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lazima uanze kuweka hazina.
Amina.
Huu ni mwezi wa kwanza.
Ndio.
Akili mwako weka neno hili ya kwamba lazima nianze kuweka hazina.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana katika mwaka huu 2025, amina amina, umekuja kivingine vingine.
Amina. Ndio.
Kivingine vingine.
Ndio.
Lakini hatusemi kivingine kivipi hapo. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Wewe utaelewa, utatafakari uchaguzi ukiisha. Uchaguzi wa Mama Samia na mgombea mwenzie ukiisha ndio utajua kwani alisema umekuja kivingine vingine. Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mitume walikuwa ni watu fukara, wasiokuwa na kitu, lakini kwa fundisha alilowafundisha Kristo walijikuta wanatunza hazina yao.
Ndio.
Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili 14 mstari wa 14. 14 mstari wa 14.
Kitabu cha Wafalme wa Pili 14 mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akaitwaa dhahabu yote na fedha na vyombo vyote vilivyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Tena watu kuwa amana, akarudi Samaria. Amina.
Amina amina.
Amina.
Fedha yako inatakiwa uweke hazina. Hata tunaangalia katika kitabu cha Wafalme, anasema akachukua dhahabu na fedha na vyombo vilivyopatikana katika nyumba ya Bwana na vile ambavyo vilipatikana katika hazina ya mfalme. Amina.
Amina.
Vilipatikana wapi? Katika hazina ya mfalme. Maana yake kama visingelikuwepo katika hazina ya mfalme, asingesema vikapatikana katika hazina ya mfalme. Maana yake mfalme alikuwa anaweka hazina. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Soma kwenye kipeperushi.
Yesu Kristo Mkombozi aliwaanzishia mitume mfuko wa pamoja ili wakihitaji kitu wasipungukiwe. Mkuhani anabidi kupata mavazi bila kuombaomba. Utakuta wengine wanapinga maana wanapingana na roho zao wenyewe kuweka hazina, wakisema tutakula nini? Maana kipato tunachokipata ni kidogo. Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 28 hadi 32, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, Hayafanyi kazi wala hayasokoti.
Ndiyo.
Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba?
Ndiyo.
Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Maneno ya Kristo hapa yalikuwa yanawafufua wanafunzi waelewe anachokiongea.
Ndiyo.
Lakini wakati anaongea na mkutano, anaongea kwa mafumbo zaidi.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Anaona wanafunzi wanataka kusumbukia mambo ya mwili.
Ndiyo.
Mambo ambayo yanaondoka, Mambo ambayo hata mataifa wanayatafuta.
Kweli.
Amina.
Amina.
Akaanza kuona wachungaji wa leo. Amina.
Amina.
Anakuja kwako anakuambia vitu ambavyo havipo kabisa, ili ya kwamba wewe umpe pesa. Alafu anakuambia ili kuvunja madhabahu hii unatakiwa utoe shilingi fulani. Maana yake umeondoka katika imani, umekuja katika matendo ya vimwili. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Madhabahu ni kitu imani.
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Madhabahu ni nini?
Ni imani.
Ni imani. Madhabahu siku zote ni imani.
Ndio.
Nilipotoka Dar es Salaam nikaja huku, nilikuja na imani, sikuja nimebeba madhabahu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Madhabahu ikawa imani ya kwamba nitafika pale na madhabahu itajengwa.
Ndio.
Na madhabahu leo hii imejengwa.
Amina.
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 Hivyo unanielewa?
Ndio.
Maana yake mtu anayekutaka pesa kuvunja madhabahu, yule mtu anataka kuua imani yako.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Maana yake wewe kama umeenda kwako unamwamini Yesu, anataka kuvunja ile imani ulionayo, atengeneze imani yake ndani ya moyo wako. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu
Kristo akageuka kuwakemea. Amina, amina.
Amina.
Na kuambia kwamba mavazi ya nini kuyasumbukia?
Ndio.
Ya nini kusumbukia ya kwamba tutakula nini? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaambia tazama maua haya yanaota, yanakuwa vizuri, hata Suleimani hajawahi kuvaa kama ua hili. Lakini hili ua Mungu amelivalisha hivi, kesho na kesho kutwa linakufa, linaondoka. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Akaambia sasa kama hili ua linapendezeshwa hivi hivi, hata wavalisha nyinyi ambao mna imani ndogo. Amina, amina.
Amina.
Hautakiwi kuamini ya kwamba kipato ninachopata siwezi kuweka hazina.
Ndio.
Ujue ya kwamba kipato chako ulicho nacho kinatakiwa uweke nini?
Hazina.
Hazina. Amina, amina.
Amina.
Maana mwingine ukimwambia kuweka hazina anaanza kusema juzi nilipata 2000. Sasa ile 2000 ndo ningeweka hazina. Ukimuuliza 2000 ulinunua nini? Nilinunua nyanya na dagaa, akabaki 500. Uliweka wapi? Niliunga kifurushi. Niliunga nini?
Kifurushi.
Hicho kifurushi uligugo nini ili ukajifunza? Kiliisha tu, nikampigia rafiki yangu, tukaongelea mambo mengine, nikamsalimia. Yaani 500 imeishia kwenye sarafu. Au umeingia ili uingie uangalie YouTube, uangalie vichekesho, 500 ikafanyaje? Ikaisha. Amina, amina.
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 500 ikaisha. Sasa kama ungenunua dagaa ukanunua nyanya zako 500 ukaweka kwenye hazina, si ungeikuta baadaye?
Ndio.
Lakini utaifuata YouTube uambie zile dakika nyingine ambazo zilikufa bila kupiga, hebu nirudishie.
Hapana.
Amina.
Amina.
Utaambia nirudishie?
Hapana.
Hautakwambia nirudishie. Maana kesho yake unakuja kuingia YouTube wanakuambia hii salio lako halitoshi, lazima uunge tena kifurushi. Unaanza kuwaza ile 500 iliyobaki kwenye mfuko ilivyo ilibaki wapi? Kama uko stand unaanza kuangalia kibanda ambako wanarusha nani ya YouTube, maana kuna habari ulikuwa unaifuatilia afu kuimaliza kifurushi kikaisha. Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu vingine mzungu ametengeneza ili ya kwamba sisi tunamwekea hazina. Wewe fikiria umaarufu wa tuseme turudi kwenye kanchi kadogo China. Amina, amina.
Amina.
Kwenye kanchi kadogo China bado kanafikiria kafanye nini ili wewe uendelee kuwapa pesa. Hivyo unanielewa?
Ndio.
Kanafikiria kafanye nini ili wewe uendelee kutoa pesa. Wamefikiria wakaona kwenye simu. Kwa hiyo wakakutengenezea game ambayo Unacheza, unaona wanakuandikia 100, 500, 2000, unakuta zimeliwa zote. Pra! Kuna wakaona hapana, wakatengeneza tena mchezo wa kubeti. Amina, amina.
Amina.
Sasa hivi kuna mchezo wa kubeti, sijui mdudu eti anatembea kwenye mtandao. Unaona anatembea hivi. Wanahesabu, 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 wanahesabu. Anakuta wamemwekea dola, zimekaa. Dola kama 100. Alafu baadaye na yeye anaona hizi dola 100 hizi lazima nizichukue hizi. Nimeshaanza kufika mwisho. Anaenda anachukua 100,000 yake anabandika kwa. Amina, amina.
Amina.
Akishaibandika wanacheza, wanacheza, wanaichungulia, wanampa ofa. Alafu anaona he, hapa naendelea, hapa nimepata. Anachukua nyingine anabandika, wanaisomba yote. Rrrr. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Baba mmoja juzi akawa anasema, hizi dola mimi nilizokuwa nimepata nilizipata kwa shilingi 500 500, wala haina 1000 niliyokuwa naweka, wala haina shida, naanza tena kucheza. Muulize hii 1000 moja kama ungelikuwa unaiweka nyumbani kwa kibubu, mwanao sangepata daftari kwa wakati.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Usitake vitu ambavyo vinakustua moyo ukaona huko juu. Unastuka moyo unajiona huko juu, kumbe umekanyaga chini. Amina.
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 Mchina anafikiria, anatafuta ni kitu gani na pesa hii inayokaa kwenye simu na inakaa kwenye mfuko, hii ndogo ndogo ndo nataka. Wewe ya kwako unaona, nina 10,000 hazina naweka wapi? Na sasa hivi kuna tumaneno tunazunguka tunaharibu vijana, eti kiweka hela benki inakatwa. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Eti ukiweka hela benki inakatwa. Ndugu zangu wapendwa, hakuna mahali unakoweza kuweka kitu na kisiwe na gharama ya kukiweka.
Kweli.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hiyo 500 nayo nunua vocha.
Ndio.
Hiyo 500 nayo nunua soda.
Ndio.
Hiyo 500 nayo nunua maji.
Ndio.
Ni ya kuweka hazina.
Amina.
Ili baadaye uje unywe hayo maji ukiwa umetulia mahali. Wanasema mchumia ujuani ulia wapi?
Kivulini.
Sasa kivuli pasipo kukitengeneza utatengenezewa?
Hapana.
Ukikaa kwenye kivuli cha wenzako watakuamuru kufagia mahali walikokaa.
Kweli.
Na usilalamike. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kama mama mmoja akaniambia, yani mume wangu nyumbani akiwa anajenga hata huwezi kuona mia nyumbani. Nikamwambia ukitaka kuona mia iko nyumbani ya mume wako, na wewe wakati analeta mfuko wa simenti, na wewe leta mfuko leta bati moja. Amina.
Amina.
Akitoa 20,000 kumpa bodaboda, nenda kalete mfuko wa simenti, umwambie mume wako usitoe ya bodaboda nampa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na akitoa ile ya bodaboda, ukatoa ile ya bodaboda, anaangalia anasema, kumbe sijengi peke yangu. Ngoja nigeukie nyumbani niangalie utaratibu. Muongeze tena Yesu makofi. Lakini wewe mwenyewe, amina, amina.
Amina.
Mtu anajenga hata ya bodaboda kumpa ili alete simenti nyumbani utoi. Unategemea tena wewe mwenyewe akupe. Hebu tikisa kichwa chako, sema we kichwa wewe.
We kichwa wewe.
Yaani unakulaga hela yote tu.
Yaani unakulaga hela yote.
Sijawahi kuona inazaliana.
Sijawahi kuona inazaliana.
Yaani kile inayoingia tu unawaza, nina 20,000 hapa. Hivi mama, una 10,000 huko, umeshapata sukari? Tafakari kwanza kwamba wewe umeweka nini? Umeweka nini?
Ndio.
Umeweka nini?
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama mimi nilivyochukia swala la mfanyakazi ananifanyia kazi nyumbani alafu mshahara namlipa mama yake. Nilikichukia kitendo hicho. Yaani mtoto anafanya kazi, mimi mshahara namlipa mama. Si ndivyo mnavyofanya?
Ndio.
Mshahara analipwa baba. Hili inatumwa kule, huyu binti hawekewi chochote, siku ya siku ataenda kwa kahaba.
Kweli.
Nilichukia hicho kitu. Namuomba Mungu serikali naye aiangalie.
Amina.
Mzazi anayefanya hivyo akamatwa awekwe ndani.
Amina.
Unamuuzaje mwanao? Yaani mtoto afanye kazi, mshahara unawekewa wewe. Mfanyakazi wa ndani anasumbuka na vyombo, kuosha nguo, kufua mavi, kudeki, kufanya nini, mshahara unawekewa mama uliyekaa nyumbani. Alafu mtoto anakuja kuamaliza kazi, hana alichowekewa. Mwisho wa siku anarudi nyumbani na kabegi kake. Akirudi nyumbani unamwambia, nimeshapata mteja mwingine, uende kufanya kazi. Mwisho wa siku tunakuja kuzaliwa na mtu ambaye hana msingi imara, hana msingi wa aina yoyote. Maana sisi tumezaliwa na mwanamke. Ninapozungumza hapa naelewa ninachokizungumza.
Ndio.
Mama akikuzaa, amina amina, Hautakiwi kuuliza baba ni nani.
Amina. Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Hivyo unanielewa?
Ndio.
Unatakiwa kuangalia mama akupe nyonyo, kwa sababu hatoi nyonyo. Akikupa nyonyo yenye uchungu, anakunyonyesha manyonyo ambayo hatunzwi na baba yako, wewe utateseka.
Kweli.
Na akikunyonyesha manyonyo ambayo hatunzwi, amina amina.
Amina.
Hana cha kutunza, hana hata kazi ya mikono, hajui hata kushona, hajui hata kuuza chochote. Kazi yake ni kukaa nyumbani na kupiga simu. Jamani, wewe utume matumizi, kama hutaki na kupeleka ustawi wa jamii. Ndugu yangu, wewe utanyonya manyonyo ya taabu.
Ndio.
Utanyonya manyonyo ya taabu.
Kabisa.
Lakini mama yake akiwa na cha kujiwekeza, hana kitu anacho, hana cha kufanya kazi, Mwana mtoto wake ananyonya kwa raha.
Ndio. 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 Kabisa.
Hivi unanielewa wewe?
Ndio.
Hivi unanielewa wewe?
Ndio.
Maana kongora atanunua mwenyewe, nyama atanunua mwenyewe, supu atatengeneza mwenyewe, na maziwa yatatoka ya amani.
Ndio. Kweli. Ndio. Amina.
Yatatoka ya furaha.
Amina.
Kuna watu wengine hata ukiwatafuta afurahi, anabaki tu amenuna, maana alinyonyeshwa kwa taabu. Ananyonya huko anaangaliwa hivyo, unataka uninyonye damu wewe? Lione jicho analoangaliwa la kupumua akiwa ananyonya. Lakini mama akiwa na furaha, hana mahali anafanya kazi, hana mahali ambapo anachota, hana mahali ambapo anatoa. Hata baba kama yuko safari, anajikuta mtoto ananyonya maziwa ya kumletea furaha.
Amina.
Yenye baraka.
Amina.
Daudi alilia, alisema, nalinyonya matiti ya mama yangu kwa tabu, Bwana yaangalie machozi yangu milele. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu Daudi mfalme wako wa kukimbizana, japo akawa mfalme. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tunachukua wafanyakazi wa ndani, eti kisa ni mfanyakazi wa ndani, pesa inaenda tu kwa mama, kwa mama, kwa mama. Hata akiolewa ndani ya nyumba, ukimpa ya matumizi kwa mama, unampa hela nunua andawea kwa mama, unamkuta andawea imetokea. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Sisemi msitunze wazazi, lakini muangalie, je, ni sahihi mtoto afanye kazi kwako alafu mshahara unapeleka kwa baba, kwa mama, kwa baba, kwa mama? Siku ya siku nampa nauli, namwambia rudi nyumbani kwenu, anaenda na kabegi.
Alienda kutafuta udongo ambao haubebwi. Amina, amina.
Amina.
Ni sahihi?
Hapana.
Ni sahihi?
Hapana.
Ni sahihi?
Hapana.
Na wewe kama unaona ni sahihi, ombi langu linakukuta. Nimemwomba Yesu, yoyote yule anayefanya hivyo serikali imuone. Amina, amina.
Amina.
Imuone tu.
Ndio.
Maana wanakuja kutuletea mama wa kutuzaa. Amina, amina.
Amina.
Hawana chochote walichoweka.
Kweli.
Wewe unafikiri mtoto akiwa na mwaka mmoja anakula kwa baba au kwa mama?
Kwa mama. Kwa mama.
Anakula kwa nani?
Kwa mama.
Anakula kwa mama. Maana yake mama anatakiwa kumlisha akiwa na furaha.
Ndio.
Ili anyonye maziwa ya furaha.
Ndio.
Anyonye maziwa ya amani.
Ndio.
Anyonye maziwa ya upendo.
Ndio.
Anyonye maziwa yasiyo na uchungu.
Ndio.
Yasiyo na kulia.
Ndio.
Yasiyo na kuomboleza.
Ndio.
Unakuta mama ananyonyesha huko analia. Jicho linamtoka na machozi yanamtoka. We nyonya tu. Nyonya tu. Hata nguruwe akizaa akaona ana njaa anawara watoto. Anawara wote. Alafu utajua mwenyewe. Kama hujampa chakula basi utajua mwenyewe. Unaenda unaanza kupiga ukunga. Yaani we nguruwe umekula vitoto vyote. Nimekulisha vyakula vyote, lakini siku ya kuzaa hakuwa na chakula. Hakuwa na nini?
Chakula.
Na chakula. Maana yake wakati ambapo unatakiwa ndoo, wakati wa kufikia, wakati wa kukaa, unatakiwa kuwa na chakula nyumbani mwako.
Ndio.
Unatakiwa kuwa na fedha.
Ndio.
Unatakiwa kuwa na mahali pa kutoa.
Amina.
Umewekeza au umeweka. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma kwenye kipeperushi tusikie.
Yesu Kristo mkombozi aliwatengenezea mitume umoja. Akiwazuia kuweka hazina zao katika vikundi vingine.
Ndio.
Akawaambia. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe.
Wala msitupe lulu yenu mbele ya nguruwe.
Wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao. Wakageuka na kuwararua.
Wakageuka na kuwararua.
Pesa ya mkuhani ni takatifu.
Ndiyo.
Maana haipatikani kwa dhulma.
Ndiyo.
Bali kwa haki. Kidogo unachokipata katika mizunguko yako hakikizi mahitaji, lakini unahitaji kupata maendeleo.
Ndiyo.
Utafanyaje?
Ndiyo.
Baadaye kufikia malengo yako. Usipoweka hazina mahali pasipo nondo na kutu, Viharibupo na wevi kuvunja na kuiba.
Ndiyo. Ndiyo.
Hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Kristo alijua ya kwamba ndani ya vikundi ambavyo vinatungwa hivi, hivi vikundi tunavyoviona havijaanza leo.
Ndio. Ndio.
Havijaanza leo.
Ndio.
Toka hapo zamani watu walikuwa na vikundi. Kwa hiyo hapa anazungumzia kwamba msiweke lulu zenu mbele ya nguruwe, wakaja wakazikanyaga.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Na wakawageukia nyinyi na kuwararua.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kumbe na Kristo alimzungumzia nguruwe ya kwamba nguruwe hana heshima.
Ndio.
Ukimlisha ukamlisha, ukamnyima chakula siku ya kuzaa, hautaona nguruwe wengine, anawala wote.
Ndio.
Hebu kosa siku mbili kwenye kikoba uone utakatwa. Amina, amina.
Amina.
Uone utakavyokatwa.
Ndio.
Kosa kupeleka marejesho wanaokushawishi kila siku, njoo kope, wala hamna shida, riba safi kabisa. Yaani nakwambia mteja wetu tunamjali kwa kila namna na tunamfundisha kuhusu biashara. Wakishakupa hela hakuna cha kukufundisha biashara, ni wewe unatakiwa ulete marejesho.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Ukikopa kwenye black unatakiwa uwe mweusi kweli kweli. Jua mvua iwe yako.
Kweli.
Lazima marejesho yaletwe.
Ndio.
Yaani black ni black kweli, tena sio black and white. Ni black kweli kweli, mweusi sawa sawa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna wamama wengine wametoroka familia kwa sababu ya black.
Kweli.
Kuna wababa wengine wametoroka nyumba kwa sababu ya black. Yaani analazimishwa awe mweusi kuliko hata